Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje kuhusu masuala ya Afrika katika bunge la wawakilishi la Marekani, Karen Bass, ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na watu wengine 11. Karen amesema Tanzania inapaswa kukomesha ukandamizaji wa vyama vya upinzani na viongozi wake. Mamlaka za Tanzania lazima zikomeshe ukandamizaji unaozidi kuongezeka dhidi ya vyama vya upinzani na viongozi wake. Kukamatwa kiholela na kuzuiliwa kwao kunaonyesha kupuuzwa utawala wa sheria, haki za binadamu na haki za uhuru wa kujieleza na kushirikiana. Wale waliokamatwa hawajashtakiwa kwa kosa lolote la jinai, anasema katika taarifa yake. Tamko hilo linakuja wakati mashtaka kadhaa ya kutetea haki za binadamu. Tamko hilo linakuja wakati mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu yakishinikiza kuachiliwa huru kwa Mbowe na wenzake. Bwana Mbowe pamoja na wenzake 11 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikamatwa na polisi usiku wa kuamkia Jumatano jijini Mwanza. Polisi nchini Tanzania wamesema mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwamo za kupanga njama, kufanya vitendo vya kigaidi na kuua viongozi wa serikali. Taarifa ya msemaji wa polisi David Misime imesema kuwa Mbowe hakukamatwa kwa tuhuma za kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya jijini Mwanza, bali alifahamu tuhuma zinazomkabili. Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa tuhuma zinazomkabili zilikuwa zinachunguzwa kwa wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua za kisheria mara tu uchunguzi wake utakapokamilika. Hatua hiyo imefikia sasa. Taarifa iliyotumwa na polisi inasema washukiwa 6 tayari wameshafikishwa kortini kwa tuhuma hizo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa uchunguzi unaendelea Mwanza na iwapo itabainika kwamba Mbowe na wenzake walishiriki kuvunja sheria, basi watachukuliwa hatua zinazofaa. Kiongozi huyo wa upinzani amekuwa chini ya ulinzi wa polisi kwa siku mbili na polisi wamethibitisha kumshikilia. Mkuu wa polisi wa Mwanza Ramadhan Ng'az alisema walikuwa wamemzuiliwa Mbowe kwa mahojiano zaidi. RPC Ng'az alisema kiongozi huyo wa upinzani alikamatwa siku ya Jumatano katika hoteli ya Kingdom Hotel kwenye barabara ya Ghana. Tulipomkamata polisi wa kanda maalum Dar es Salaam walituarifu kwamba walikuwa wakimtafuta kwa uhalifu mwingine aliotekeleza huko, kwa hiyo tulimsafirisha hadi Dar es Salaam ambako anaendelea kuhojiwa, alisema kamanda huyo. Mashirika yanayotetea haki za binadamu yameikosoa vikali hatua ya jeshi la polisi nchini Tanzania kuwakamata baadhi ya viongozi wa chama cha upinzani nchini humo, hasa Chadema. Kituo cha haki za binadamu nchini Tanzania na shirika la kimataifa la Amnesty International ni miongoni mwa waliojitokeza kupinga hatua hiyo. Kwa upande wake, Amnesty International imeitaka serikali kusitisha mara moja kile walichokiita kuendelea kudhibiti upinzani nchini. Wito huo umetolewa na mashirika hayo unakuja baada ya viongozi na wanachama 12 akiwemo kiongozi mkuu wa Chadema Freeman Mbowe kutiwa mbaroni huko jijini Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi Julai. Mbowe hivi karibuni mwanzoni mwa wiki hii, kiongozi huyo wa Chadema Freeman Mbowe alifanya mkutano na waandishi wa habari ambapo alilalamikia kukamatwa kwa wafuasi wa chama hicho na polisi pamoja na swala la mabadiliko ya katiba. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema hakitaendelea kumpigia magoti Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mustakabali wa taifa hilo, na Bwana Mbowe aliwaambia waandishi wa habari maneno hayo hivi karibuni. Mwenyekiti huyo wa Chadema alisema hayo kufuatia jeshi la polisi kuwakamata viongozi wanachama wa chama hicho pamoja na viongozi wa dini 38 waliokuwa wamehudhuria mkutano wa chama hicho kupitia baraza lake la vijana Bavicha wenye lengo la kuhamasisha kupatikana kwa katiba mpya nchini Tanzania. Mara baada ya kuingia madarakani mwezi Machi mwaka huu, Rais Samia alitangazia umma dhamira yake ya kukutana Na wapinzani ili kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo ya kisiasa na namna gani ya kuendelesha shughuli za kisiasa. Licha ya kukutana na makundi mengine kama vijana, wazee na wanawake, mpaka sasa Rais Samia hajakutana na wapinzani. Hatuwezi kuendelea na ule utaratibu wa zamani. Tuna haki ya kukutana, tunakamatwa, tunapigwa, tunashtakiwa, tunasoteshwa mahakamani miaka miwili mitatu, kisha tunaachiliwa huru ama tunahukumiwa vifungo batili. Tukikata rufaa sote tunashinda, alisema Mbowe. Pamoja na polisi kuzuia mkutano huo uliokuwa ufanyike kwenye ukumbi wa hoteli ya Boma wiki hii na kukamata watu 38. Kiongozi huyo wa upinzani alisema mkutano huo upo pale pale na utafanyika, na kama kukamatwa kwao yuko tayari wakamatwe wote. Kama wanataka kuwaweka ndani wanachama kwenye hoja hii ya katiba, wapanue kwanza na magereza, kwa sababu tuko tayari wote tuwekwe ndani na wala hatutoomba dhamana, alisema Mbowe kabla ya kulaani kitendo cha polisi Mwanza kuwakamata viongozi wa dini na wafuasi wa chama hicho. Tumsikilize hapa msemaji wa polisi David Misime akieleza tuhuma zinazomkabili Mbowe.
Ndugu wanahabari, leo jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa na polisi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kutokana na kuwepo na upotoshaji mkubwa kuwa anashikiliwa kwa sababu ya kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya huko Mwanza. Freeman Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa ana tuhuma zinazomkabili na kwamba wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua nyingine za kisheria mara tu uchunguzi dhidi yake utakapokamilika, hatua ambayo sasa imefikiwa. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu kucheza na nyakati na matukio, akaona ni vyema akimbilie Mwanza kwa kigezo cha kongamano la katiba mpya, ili akikamatwa umma uamini amekamatwa kwa sababu hiyo. Na kwa bahati mbaya taarifa zilizoenea ndani na nje ya Tanzania kwamba amekamatwa kwa sababu ya kongamano la katiba mpya. Ndugu wanahabari, napenda ifahamike sasa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili na kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi ikiwepo kuua viongozi wa serikali, ambapo wenzake sita washafikishwa mahakamani kwa sababu uchunguzi dhidi yao ulikuwa ushakamilika. Hata hivyo, uchunguzi unaoendelea kule Mwanza kuhusiana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao. Amani. Ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao wanazodhani hazifahamiki na wala hazitajulikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.